Mtazamaji wa Lumen TV, kipindi chako cha afya ndiyo kinaanza sasa hivi. Leo tupo na Dr. Edna ambaye anahusika sana na magonjwa ya akili. Atatuelimisha kuhusu afya ya akili na mengine mengi utayasikia hapa. Twende sambamba kabisa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Kwa majina yangu ni Dr. Edna Solomon Molel, ni daktari wa afya ya akili jiji. Ninafanya kazi katika kituo cha afya Levolosi. Niko hapa kuzungumzia kuhusu afya ya akili, kwamba afya ya akili ni nini, magonjwa ya akili ni nini.
Kwa kwanza, Dokta, tuambie afya ya akili ni nini?
Afya ya akili ni ile hali ya mtu kuwa mzima, kuwa na afya yake ya akili, ana uwezo wa kufikiri, anaweza kupambana na changamoto za maisha, anaweza kupambana na hali ngumu ya uchumi, anaweza kukabiliana na mambo yote yale magumu ambayo ye kwa mtu mwingine anaweza kuwa na madhara au yakaleta tatizo la akili. Lakini kwa mtu mwenye afya ya akili, yeye anaweza kukabiliana na changamoto za maisha. Magonjwa ya akili ni kama kuto kuweza kufikiri vizuri, kuwa na afya mbaya ya akili, anakuwa hana uwezo wa kupambana na hali ngumu ya maisha. Mtu anakuwa hawezi kukabiliana na changamoto zozote. Huyu mtu atachanganyikiwa, atashindwa kufikiri, atashindwa kupangilia sentensi yake, atashindwa kuwa na usingizi kama watu wengine wanavyopata usingizi, anashindwa kula chakula vizuri, anakosa hamu ya kula, na zaidi ya yote anakuwa hawezi kukaa na watu. Huyu ndo tunasema huyu ni mgonjwa wa akili.
Katika kichwa cha binadamu kuna milango mikuu mitano ya fahamu, kwa maana ya kwamba ngozi, masikio, pua, mdomo pamoja na macho. Na ndani ya kichwa hicho hicho kuna ubongo ambao ndio uliobeba akili inayomtofautisha binadamu na kiumbe yeyote yule. Je, kuna aina ngapi za magonjwa ya akili?
Kuna dalili nyingi za magonjwa ya akili na kuna aina nyingi pia ya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili kama msongo wa mawazo au depression kwa Kiingereza, kuna wasiwasi au hofu kuu kwa Kiingereza ni anxiety, kuna bipolar ambayo ni hisia mchanganyiko ambayo saa nyingine unamkuta yuko ana msongo, saa nyingine unamkuta yuko anachanganyikiwa kabisa, anakuwa anasikia na sauti zikimsemesha na mambo kama hayo. Tutazungumzia magonjwa ya akili siku nyingine, lakini kwa leo nitaje hayo tu, japo yapo ya aina nyingi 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 sana, nyingi sana. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa tu na hisia, hisia inakuwa imechanganyika, kwa hiyo mtu anakuwa ni mgonjwa wa akili, hajitambui, hawezi kufanya kazi zake kawaida, hawezi kufanya chochote kile ambacho jamii ilikuwa inamtazamia yeye kukifanya, hawezi tena kwa sababu ya ugonjwa wa akili. Lakini vile vile dawa ya kulevya inaweza kasababisha magonjwa ya akili. Madawa kama heroin, cocaine, bangi, pombe pia inaweza ikasababisha magonjwa ya akili. Lakini pia hali ngumu ya uchumi inaweza ikasababisha magonjwa ya akili. Mtu anakuwa hana kipato, ana mahitaji lakini kipato hakipo, hana, anawaza atafanyaje, hajui afanye nini, ndipo anapofikia hatua za kupata matatizo ya akili.
Kuna tetesi kwamba ugonjwa huu wa afya ya akili pia unaweza kurithiwa. Je, kuna ukweli upi katika jambo hili?
Sababu zipo nyingi zinazosababisha magonjwa ya akili, lakini pia sababu nyingine kuu ni ile ya kuzaliwa nayo. Kurithi. Inawezekana tatizo la akili lilishawahi kutokea kwa mzazi au kwa ndugu wa mbali, na leo inakuja inamtokea mtoto, ni amepata vinasaba vya ugonjwa wa akili kutoka kwa ndugu au kwenye ukoo au kwenye familia. Hiyo nayo ipo, lakini sababu kamili kabisa haijulikani.
Kwa upande wenu madaktari, kuna sababu ipi nyingine ambayo inamfanya mtu kupata ugonjwa huu wa akili?
Kingine ni msongo wa mawazo. Kuna wakati huwa tunafiwa kama sehemu ya changamoto ya maisha, kufiwa. Sasa ile huzuni kuu inaweza kuleta msongo wa mawazo na kumpelekea mtu akapata sonona, ambayo ndio hiyo depression au msongo wa mawazo. Na anapopata ile hali, anapoifikiria kwa muda mrefu, huwa tunasema labda wiki 2 na zaidi, au kama ni msiba ni miezi 3 na kuendelea. Kama baada ya miezi 3 bado mtu ana huzuni kuu, huyu mtu tunasema sasa tayari ameshaingia kwenye ugonjwa wa akili, sonona.
Umezungumzia sonona. Mtazamaji angependa kufahamu nini maana ya sonona?
Nimependa kuzungumzia sonona kwa sababu katika maisha watu karibu wote, wanadamu wote sisi tumepitia sonona. Asilimia kubwa ya watu hapa duniani wamepitia msongo wa mawazo, wamepitia sonona au wamepitia wasiwasi, ikapelekea sisi kupata matatizo ya akili.
Kwa muda wote ambao umekuwa ukifanya kazi kwa lengo kubwa la kuwasaidia watu kurudi katika hali zao za kawaida, je, unawezaje kumtambua mtu huyu kwamba amepatwa na wasiwasi?
Kuna aina nyingi nyingi za wasiwasi au hofu kuu. Kuna matendo ya kujirudia rudia. Kuna mtu ambaye alipata hofu kuu ya jambo fulani. Kwa mfano, kipindi cha corona tumenawa sana mikono. Kuna mtu ambaye alipata hofu sana kuhusu corona. Kwa hiyo anajikuta akijirudia rudia, ananawa mikono, hajafika mbali anarudi tena ananawa, kwa sababu tayari alishapata aina mojawapo ya hofu kuu. Kwa Kiingereza inaitwa obsessive compulsive disorder, kwamba ile hofu inamfanya anajikuta akirudia rudia matendo, yaani anakuwa na matendo ya kujirudia kujirudia mara nyingi. Au mtu amefunga mlango, anaenda kazini, amefika kazini anakumbuka, hivi sikufunga ule mlango, anarudi mpaka nyumbani. Ni matendo ya kujirudia rudia. Hiyo ni hofu kuu, amepata hofu ya kitu fulani. Nimezungumzia wasiwasi au hofu kuu pamoja na sonona au msongo wa mawazo au kwa Kiingereza depression. Nilisema magonjwa hayo mawili, hofu kuu pamoja na sonona, katika maisha ya binadamu wa kawaida kila mmoja wetu amepitia. Naweza umepitia hata kama ni kwa muda mfupi, lakini tumepitia. Au stress kwa lugha nyingine, stress wengi tumepitia. Lakini inapokuwa imedumu kwa muda mrefu ndipo tutakaposema huyu mtu ana tatizo la akili. Lakini kama ni ile ya kupita kwa muda tu na mtu akarudi katika hali yake ya kawaida, tunasema ndiyo ni stress, lakini haijawa ugonjwa wa akili kwa sababu huyu mtu hajaathirika na ile hali ya stress.
Tunaomba utufafanulie kidogo, kuna tofauti gani kati ya msongo wa mawazo na sonona?
Msongo wa mawazo na wasiwasi ni vitu ambavyo vinaendana na vinashirikiana pia. Kuna wakati utamkuta mtu ana msongo wa mawazo lakini pia ana wasiwasi. Huyu mtu ikizidi, tunasema huyu mtu ana tatizo, lazima apate matibabu.